Haleluya, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Mtu wa Mungu, ni wakati mwingine mwema sana sana. Nimekuja na somo maalum au na elimu maalum kwa ajili ya wewe unaitaka kuwa na ufalme wa Mungu. Kwa upendo wa Mungu alimtoa mwanawe pekee ili kila mtu atakayemwamini huyo asipotee bali awe na uzima wa milele. Na uzima wa milele unaanzia sasa. Uzima wa milele, naomba nikupe hii picha kwamba uzima wa milele sio baada ya kufa. Milele maana yake ni wakati endelevu au ni kitu endelevu, kwamba tangu sasa mpaka siku zote, hiyo ndio milele, haitaanzia baada ya muda fulani. Nasema Mungu alimtoa mwanawe wa pekee Yesu ili aturudishe katika asili tuliyoipoteza. Na hii ndio title yetu tutakayoenda nayo leo, ya kwamba Mungu alimtoa mwanawe wa pekee Yesu ili aturudishe katika asili tuliyoipoteza, ya kwamba mtu aliumbwa mwanzo kwa namna ambayo ni tofauti na watu walivyo sasa asilimia kubwa. Mungu alimuumba mtu kwa sura yake na kwa mfano wake, yaani yeye alivyo na ndiyo yalikuwa mapenzi yake, kwamba yeye alivyo Mungu na ndivyo alitamani sana mtu awe vile. Tukisoma Mwanzo 1 mstari wa 26a anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, kwamba mtu awe na mfano wa yeye Mungu na sura yake iwe ya mfano wa yeye Mungu. Mungu alishirikiana na mwanadamu kama watu wenye ufahamu unaoendana. Hapo ndiyo unaona anaumba wanyama, lakini kazi ya kuwapa majina anamwachia mtu. Tukisoma Mwanzo 2 mstari wa 19 anasema Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atakavyowaita. Haleluya. Yaani Mungu ametengeneza wanyama afu amemletea Adamu aone atawaitaje, atawapa majina gani. Ye Mungu ametengeneza tu, na kila kiumbe hai ambacho Adamu alipatia jina ndio likawa jina lake hilo hilo. Sijui unaona hapo ushirikiano wa Mungu na mwanadamu. Hiyo ni kwa sababu gani? Mungu aliona ufahamu wake huyu mtu unaendana sana na yeye, ndio maana akaumba majina akampa Adamu kwamba wewe utaita majina sawa sawa na akili zako. Hakumpa majina kwamba huyu mwite hili. Adamu yeye alimpa majina huyo mnyama, hao wanyama akawapa majina sawa sawa na ufahamu wake. Haleluya. Anasema baada ya mtu kutenda dhambi ndio ikawa chanzo cha kupoteza asili yake na uzuri wake wa kwanza, na akajiona kuwa yupo uchi. Uzuri wake wa kwanza na akajiona kuwa yupo uchi. Huyo mtu alipotenda dhambi akapoteza ule uzuri wake, akapoteza ile asili yake, akajiona yupo uchi kabisa. Mwanzo 3:10-11 anasema, akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula we matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Maana hapa Adamu baada ya kufanya dhambi akaona kwamba suluhisho ni ajifiche. Akajiona kwamba yupo uchi, kwamba kumbe niko hivi, ametenda dhambi, akaenda kujificha ili Mungu asimuone. Haleluya. Sasa hapo ndio ikawa chanzo cha mtu kupata laana, na dhambi ilivyoingia kwake ndio ikawa chanzo cha kwanza kupata mateso. Haleluya. Laana ikampata na mateso kwa juu yake, na kule kufanana na Mungu, yani kule kuwa na mfano wa Mungu, akawa amepoteza, na kifo ndio kikawa mshahara wake. Siku zote mshahara wa dhambi ni kifo au ni mauti. Tunasoma katika Mwanzo 3:19 imeandikwa, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi, ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Mungu alikasirika sana, ikabidi ampe Adamu adhabu ya namna hiyo, kwa sababu ametenda ule ubaya na ile asili yake akaipoteza hapo. Naendelea kusema kwamba kwa kuwa mtu alijua mema na mabaya kama vile Mungu alivyo, na wakati huo huyo mtu anajua mema na mabaya, lakini ana dhambi ndani yake. Kule kuwa na dhambi ndani yake, Mungu ndio akaona sasa sio vema sana huyu mtu akawa mahali hapa patakatifu hapa. Sio vema akawa karibu sana na mimi kwa sababu ya dhambi yake inanuka mbele zake. Kwa hiyo Mungu akaweka vizuizi kwamba huyu mtu asiwe mzima kama aliyokuwa nao kwanza, yaani ule uzima alikuwa nao mwanzo asiwe nao tena kwa sababu ya ile dhambi yake, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo kukawekwa kizuizi cha huyu mtu kuwa mzima kutokana na dhambi alikuwa nayo. Bwana Mungu akasema basi huyu mtu, Mwanzo 3:22 hadi na ule mstari 24 imeandikwa, Bwana Mungu akasema basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatwaa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Lengo ni huyu mtu asiishi milele, ndio maana akamfanya hivyo, kumwekea kizuizi kwenye mstari wa 24. Tutaruka mstari wa 23, soma mstari wa 24. Basi akamfukuza huyo mtu, akamfukuza kabisa kwamba huyu mtu asiwe mahali hapa, nisimuone hapa, nisimuone hapa, kwa sababu ya dhambi yake. Akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upande na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima, kwamba kuna njia ambako huko ulikuwa kwa mti wa uzima. Sasa ili asiende kwenda kuchuma hayo matunda ya mti wa uzima, ili asiende huko, Mungu ilibidi amfukuze mtu na kutokana na kunuka kwa dhambi yake, ili aende mbali kabisa na yeye. Haleluya. Lakini Mungu bado alionyesha kwamba anampenda mtu. Mungu alionyesha ishara kwamba bado Mungu anampenda mtu, kwamba dhambi yake ndiyo inayomchukiza, ila yule mtu bado anampenda. Anaichukia dhambi iliyomo ndani yake, ila yule mwanadamu bado anampenda. Akaamua asimwache vile vile, asimwache vile vile tu kwa namna ile ya uzuri aliyojitungia yeye au kujitengenezea kwa kuvaa majani. Haleluya. Unaona, yeye mtu ameona ajitungie tu namna ya uzuri wake, baada ya kupoteza ule uzuri wa mwanzo, akasema ajitengenezee majani ili ajivalishe. Lakini Mungu yeye akamtengenezea ngozi, na hiyo ngozi ilikuwa ni kama fumbo au ishara, kitu atakachokuja kukifanya huko mbele, kilicho cha thamani zaidi ya hiyo ngozi aliyomvika huyo mwanadamu. Kitendo cha kumtengenezea ngozi ilikuwa kama ni fumbo au ishara ya kitu atakachokuja kukifanya huko mbele. Haleluya. Tunasoma katika Mwanzo 3:21, nasema Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Haleluya. Kwa upendo wa Mungu akaona mtu asiteseke tena, basi ili aukomboe ulimwengu kutoka matesoni na kuwa na uzima wa milele na asili yake ile aliyoipoteza mwanzo. Na kigezo kikuu ni kumwamini mwana wake wa pekee ambaye ni Bwana Yesu Kristo. Na kuamini ni kutenda yale anayosema au kuagiza. Siku zote kusema kwamba namwamini fulani ni kwenda sambamba na kile anachokifanya. Mtu akikwambia kitu fulani kimefanyika hivi na hivi, utamwamini kwa kwenda kukiangalia, utamwamini kwa kuona matokeo. Au mtu anakuagiza kitu, nenda sehemu fulani, mtu fulani anakuita, utamwamini kwa kwenda, sio kwa kusema tu sawa afu usiende. Utaenda kule unakoitwa. Kwa hiyo kumwamini Bwana ni kule kutenda yale anayoagiza tutende. Hapo sasa ndipo ulipokuwa mwanzo wa mtu kukombolewa na kurudishwa katika ile asili yake ya kwanza.
Nasoma katika Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Tumesoma katika Mwanzo kwamba Mungu alifanya nini? Aliweka vizuizi ili yule mtu asije akaenda kula yale matunda akawa na uzima, akaishi milele. Lakini hapa kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima milele. Ule uzima ambao aliupoteza mwanzo ule, sasa ndio anakuja kuupata kupitia Bwana Yesu Kristo. Anaendelea kusema katika Yohana 3:36, amwaminie mwana yuna uzima wa milele. Anayemwamini mwana anao uzima. Yuna ina maana ni sasa anao uzima milele. Asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu ina mkalia. Yaani ina maana hiyo ni tangu sasa. Mbona hiyo milele? Milele inaanzia sasa. Kwa hiyo yuna uzima milele anayemwamini mwana. Asiyemwamini mwana hataona uzima. Uzima yeye kwake hatauona. Ina maana sasa hana na hatauona. Lakini ghadhabu ya Mungu inamkalia huyo mtu. Haleluya. Kwa hiyo tunazidi kuona kwamba Mungu anataka mtu awe mzima sana. Ingawa mwanzo alizuia. Sasa ishara ya kwamba anamrudisha mtu kwenye asili yake ni ubatizo aliobatizwa. Sio ule ubatizo wa Yohana Mbatizaji ule. Sio vile alivyobatizwa na Yohana Mbatizaji kwa maji. Ni kule kufa na kufufuka kwake. Kufa ni tafsiri anauua utu wa kale, na kufufuka ni tafsiri anauanza utu mpya, ule wa asili usioweza kufa tena. Tunasoma katika Luka 12:20, lakini nina ubatizo unipasao kubatiziwa, nami nina dhiki kama nini hata utimizwe. Anazungumza hayo maneno na wanafunzi wake. Alafu hapo tunatambua kwamba katika Yohana 3:21 ndipo alipobatizwa na Yohana. Watu wakamwendea naye akaenda akabatizwa, Roho wa Mungu akashuka. Luka 3:21. Alishabatizwa na maji. Lakini Luka 12:50 anasema kuna ubatizo unaopaswa kubatiziwa. Tunaona ni ubatizo namna gani? Tunafahamu kwamba ubatizo ni ishara ya kuua utu wa kale na kuuvaa utu mpya. Hiyo tunafahamu kabisa kwamba ishara ya ubatizo ni kuua utu wa kale na kuufufua utu mpya. Hebu tazama katika Warumi 6:4. Imeandikwa, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya na uzima. Tuenende katika upya na uzima. Amefufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, kwamba ni mpango wa Mungu kumrudisha mtu sasa kwenye ile asili yake ambayo alikuwa amekwisha kuipoteza. Haleluya. Kwa tunaona kwamba Mungu anamtaka mtu arudi upya. Kama tunavyozikwa na kuwa wapya, ndio huo ubatizo. Bwana Yesu alisema kwamba kuna ubatizo unapaswa kubatiziwa, ndio ile ilivyokufa na kufufuka siku ya tatu, kwamba aliua utu wa kale ule utu ambao ulikuwa sio asili, akafufuka na utu mpya ambao ndio ile asili sasa ambayo mwanadamu alikuwa ameipoteza. Hiyo ni ishara ya kwamba mtu sasa sio yule wa mwanzo, ni mpya. Ndio maana Paulo anatuambia tuenende katika upya na uzima. Haleluya. Na ndio maana akasema aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini amekwisha kuhukumiwa. Lengo kuu ni tushiriki mpango huu wa kurudi katika asili yetu kwa kuua utu wa kale na tuwe wapya kwa njia ya ubatizo wa maji. Kwamba ni ishara, kitendo yeye alishakifanya Kristo, alitoa sadaka yeye moja kwa ajili ya sisi wengi. Kwa hiyo sisi ili twende sambamba na kile alichokifanya, kwa hiyo sisi tunazikwa kwa njia ya maji kama ubatizo alibatizwa Bwana Yesu kwa maji. Ubatizo wa kufa na kufufuka aliufanya yeye. Kwa hiyo sisi kama ishara kwamba tunakufa pamoja naye Kristo kwa njia ya kuzamishwa katika maji, sio kunyunyizwa maji hapa. Hapo kunyunyizwa maji wewe ujue bado kwamba unazikwa. Kitendo cha kuzamishwa katika maji unaua utu wa kale.
Kitendo cha kuibuliwa kutoka katika maji, kwamba wewe ni mpya sasa, uenende katika upya na uzima, kama ishara ya kurudi katika asili yako. Baada ya kufufuka, Bwana Yesu aliwatokea wanafunzi wake, akawaambia, kaeni humu hata mvikwe uwezo utokao juu. Huo uwezo ndio ule uwezo wa kimungu, kuwa na mfano wa Mungu. Hayo anawaambia akiwa ameshafufuka, ishara kwamba alichojia kimetimia na kinaenda kutimia katika miili yenu au miili ya wanafunzi. Kuvikwa uwezo, hata mvikwe uwezo, ni ile ishara ambayo Mungu alitengeneza ngozi akamvika Adamu pamoja na mke wake. Ilikuwa ni fumbo, ni ishara kwamba hiki kitu kinakuja. Na Bwana Yesu baada ya kufufuka kutoka katika wafu, kwamba ameuzika ule utu wa kale, amefufuka sasa ni mtu mpya. Anawaambia wanafunzi wake, kaeni humu nawaletea juu yenu ahadi ya Baba. Ahadi ya Baba yake aliahidi kwamba atatuletea Roho Mtakatifu. Lakini kabla ya hajaja akasema kaeni humu kwanza. Lakini hilo neno lakini ni kwamba iko ni kitu kingine tofauti na hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Haleluya. Na hivi yawezekana kabisa vilikuja kwa pamoja, Roho Mtakatifu na uwezo utokao juu. Kama sio vitu viwili basi ni kitu kimoja. Lakini yamkini somo ambalo linahitaji uchambuzi zaidi. Lakini hapa unaona kabisa kwamba kwa hiyo statement ni kwamba kuna vitu viwili tofauti. Nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, nawaletea. Lakini kaeni mjini hata mvikwe uwezo. Mvikwe uwezo. Tuendelee kuona, tuendelee kuona. Hapa sasa Mtume Paulo anasema anatamani sana kuvikwa kao letu litokalo juu. Kuvikwa kao litokalo juu, na ni nyumba ya milele. Na tumeona kwamba milele inaanza wakati uliopo, sio baada ya kufa kunyakuliwa. Sasa hilo kao hilo wanalizungumzia ni mwili uliojaa uwezo wa kimungu. Sababu haujafanywa kwa mikono, basi ujue kama haujafanywa kwa mikono, basi huo ni uwezo wa Mungu juu ya miili yetu. Ni uwezo juu ya miili yetu, uwezo wa Mungu juu ya miili yetu. Hiyo ndiyo Bwana Yesu alisema kaeni humu hata mvikwe uwezo utokao juu. Sasa Paulo anasema natamani kuvikwa kao. Kama hiyo uwezo ungekuwa ni Roho Mtakatifu, tujue kabisa Paulo ana Roho Mtakatifu, ndio maana anaitenda kazi ya Mungu. Lakini akiwa na Roho Mtakatifu anasema kwamba natamani sasa nivikwe kao, nivikwe kao, nivikwe kao litokalo juu. Nivikwe kao litokalo juu. Tuliona katika Luka 24:49 kwamba kaeni humu hata mvikwe ule uwezo. Imesoma katika Wakorinto wa pili mstari wa 5, Wakorinto wa pili 5 mstari wa kwanza. Kwa maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu. Jengo litokalo, sio tutakalolikuta. Sio tutakalolikuta. Hilo jengo linatoka kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele mbinguni. Kwamba hiyo nyumba haijafanywa kwa mikono, ni ya milele, iko huko mbinguni, iko tu yenye tokea mwanzo kabisa iko. Ndio maana Mungu ndio alimvika mtu ngozi, ishara kwamba kuna kitu kitakuja kufanyika. Ina maana huo uwezo ulikuwepo tangia siku hizo, hata sasa upo, bado utaendelea kuwepo. Ndio maana anasema iliyo ya milele mbinguni, kwamba hiyo ni ya muda mrefu sana na ipo na itaendelea kuwepo. Maana katika nyumba hii twaugua, tukitamani sana kuvikwa kao letu litokalo mbinguni. Tunaugua, tunaugua, tunahuzunika, tunasikitika. Sio tunaumwa, hatuumwi. Sio tunaumwa, yani kuugua sio kuugua kuumwa. Tunaugua, yani mioyo inaugua, mioyo inahuzunika, mioyo inapata taabu kwamba tuvikwe lile kao letu litokalo juu. Tuvikwe lile kao. Tunaendelea. Mtume Paulo anaendelea kusema hilo kao tukishavikwa hatutaonekana tupo uchi. Kumbuka Adamu alijificha kwa sababu alijiona yupo uchi. Kwamba tukishavikwa hilo kao hatutaonekana kwamba tupo uchi. Na tukumbuke kwamba Adamu alijificha kwa sababu yeye alikuwa uchi. Ikimaanisha kwamba Amepoteza asili yake na ule uwezo aliokuwa nao mwanzo. Ndio maana akaiona kwamba ni uchi mimi, sifai. Anazidi kusema sio kwamba tunataka kuvuliwa, bali kuvikwa, ili kinachosababisha kufa kimezwe na huo uwezo au uzima uliomo ndani yake. Wakorintho wa pili 5:3, ikiwa tukiisha kuvikwa hatutaonekana tu uchi. Na Wakorintho wa pili 5 mstari anasema kwa sababu sisi tulio katika maskani hii tunaugua, tukielemewa kabisa, sio kwamba tunataka kuvuliwa, bali kuvikwa, ili kitu kile kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima. Hatutaki kuvuliwa, tupo, hatutaki kuvuliwa, bali tuvikwe, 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 tuvikwe. Ilikao linatoka wapi? Mbinguni. Hatulikuti kule, linakuja hapa, tunavikwa hapa uwezo. Ndio maana nimesema Mungu anataka amrudishe mwanadamu kwenye asili yake, na ndio mpango wake. Tunaendelea kusoma. Mungu anataka tufanane naye. Anaendelea kusema kwamba msifanye dhambi kwa sababu mmeuvua kabisa utu wa kale na mmepata utu mpya ambao unakuwa na ufahamu kwa mfano wa Mungu. Yaani huo utu mpya tunaopata unakuwa na ufahamu kama ule ufahamu wa Mungu aliyeumba huo utu. Hapa ndio ile Mwanzo 2:19 kwamba Mungu aliumba nyama na akamwachia Adamu kazi ya kuwapa majina kulingana na ule ufahamu aliokuwa nao. Kwa sababu ya ufahamu wake aliokuwa nao, basi ni mfano wa Mungu yeye. Ndio maana alimwamini Adamu akampa kazi ya kuwapa majina. Paulo anaendelea kusema katika Wakolosai 3:9 mpaka mstari wa 10, msiambiane uongo kwa kuwa mmeuvua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawa sawa na mfano wake yeye aliyeumba. Utu wa kale, ule utu wa dhambi uliomfanya Adamu apoteze asili yake, ule tumeuvua kwa njia ya ubatizo. Sasa tumeuvaa utu mpya. Tusitende yale tena mambo, kwa sababu tumevaa utu mpya unaopata ufahamu, uelewa, unapata akili sawa sawa na yeye Mungu aliyeumba huo utu. Tukivaa huo utu mpya tunakuwa na tabia za uungu. Huo utu tukiuvaa tunakuwa na tabia za uungu. Na huo utu umeumbwa kwa namna ya Mungu. Huo utu huo umeumbwa kwa namna ya Mungu. Ndio huo uwezo tunaovikwa huo. Bado Mtume Paulo anaendelea kusema mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu, lakini katika utakatifu na kweli. Kwamba huu utu hauchangamani na dhambi, kwa sababu dhambi ndio ilimfanya mtu atoke katika asili yake. Kwamba huu utu hauchangamani na dhambi, maana kwa dhambi ndio iliyosababisha kuipoteza asili yetu. Ndio maana kuanzia Efeso 4 mstari wa 25 na kuendelea anakataza dhambi. Waefeso 4:24 anasema mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu na kweli. Hii inazidi kutujulisha kwamba Mungu anataka turudi kwenye asili yetu. Turudi kule kwenye asili yetu tuliyopoteza. Tunajaribu kurudia tena, tuangalie, tukumbushane Luka ile 24 mstari wa 49. Maneno ya Bwana Yesu baada ya kufufuka kwamba kaeni humu hata mvikwe ule uwezo humu, kaeni humu duniani humu, kae humu, kaeni humu duniani humu, kaeni humu duniani humu, humu humu duniani hata mvikwe uwezo utokao juu. Hapa hapa duniani mvikwe uwezo ule, uwezo ule utokao juu. Na Mtume Petro anatuonyesha kwamba kwa uwezo wa kimungu au uweza wa kimungu juu yetu unatupa kuwa na tabia za uungu. Uwezo au uweza. Mtume Petro ametumia neno uweza. Ndio ule uwezo ule uliokuwa ndani ya Kristo ule aliyesema kwamba kaeni humu hata mvikwe. Mvikwe ule uwezo ule, uwezo wa Kristo ule, kwamba kaeni humu hadi mvikwe ule. Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Sisi tupate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
Kutokana na uharibifu kwa sababu ya nini? Kwa sababu ule usababisho unasababishwa na tamaa, yani kwa sababu ya tamaa. Tuondolewe na ule uharibifu kulingana na ule utu mpya ambao Mungu ametaka tuwe nao. Sasa nikusihi wewe fanya maombi na ibada ukijua kabisa kwamba huko ndiko unatakiwa kuwepo, sio hapo ulipo. Huko ndiko unakotakiwa kuwepo kwenye hiyo picha ambayo nimekuonyesha kwa ufupi hapo nyuma. Yaani kwa uchache, sijachambua sana. Jambo la muhimu, lazima uishi maisha matakatifu, ndipo tutaweza, yani kuishi maisha matakatifu, tuishi maisha matakatifu, ndipo tutaweza kwenda kuifikia hiyo picha. Maana dhambi ndio chanzo cha kupoteza hiyo picha, na huwezi kuishinda dhambi bila maombi mengi sahihi na ibada sahihi. Kwamba dhambi ilisababisha tupoteze asili yetu. Kuifanya dhambi tena ni kwa maana kwamba unataka kurudi kule kule kuchafu ulikotoka kule. Kwa kuishi maisha matakatifu na usafi pasipo dhambi itatupa msukumo sana, kutusogeza sana kwenda kuifikia ile picha ile ambayo kwa hiyo ndio Mungu ametaka sisi tuishi. Kama Mungu alivyo mtakatifu na ndiye tunatakiwa tufanane na yeye, basi inatupasa kuwa watakatifu kama yeye alivyo ili kwenda kuifikia picha hii. Mtume Petro anasema katika waraka ule wa kwanza, Mtume Petro, yani Petro wa kwanza 1:15-16, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi weni watakatifu katika mwenendo wenu wote wote, ewe ni watakatifu. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Mungu yeye ni mtakatifu na sisi tunatakiwa tuwe na sura yake, na yeye ndo anataka tuwe hivyo. Kwa hiyo tuwe watakatifu kwa kuwa yeye Mungu ni mtakatifu. Tuwe watakatifu kwa kuwa yeye Mungu ambaye ni mfano wetu, yani sisi ni mfano wake yeye tu, sisi tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Ndipo sasa hii picha tutakayoifikia. Tupo, Kristo alikufa msalabani kweli, mateso aliyapata kweli, lakini ile picha bado hatuifikii. Kwa sababu gani? Hatujaishi maisha matakatifu. Tumejichafua kwa dhambi muda mrefu, tumetenda hovyo muda mrefu. Kwa hiyo ndio maana tunakuwa hatufiki kule, hatufiki kule kwa upesi, tumechafua kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tuishi maisha matakatifu bila dhambi, ili sasa Mungu atuamini au aniamini mimi kwamba huyu anaweza kwenda kuifikia. Kwa hiyo hatua hata hatua atakuwa akizidi kunisogeza. Ikiwa dhambi ndio ilisababisha mtu apoteze asili yake, basi haitakiwi kuifanya kwa namna yoyote. Kweli unaweza ukawa unatamani kuifikia picha hii, lakini hujajua ni nini kilisababisha kuwa hivyo ulivyo. Dhambi ndiyo ilisababisha mtu kupoteza asili yake. Ndio maana unaweza kuona unachapa mguu hapo hapo ulipo na hauoni hatua yoyote kusogea mbele, hata ndogo sana huioni kwenda kusogea kuifikia hiyo picha ambayo Mungu anataka tuwe. Tambua makosa, madhambi ndiyo yanaturudisha nyuma au kutufanya tusipige hatua, kwamba tupige mark time hapo hapo tulipo. Kama tukiamua kuwa kamilifu kama yeye alivyo mkamilifu, basi lazima tuanze kuona matokeo tangia tukiwa hapa hapa duniani. Jitahidi sana katika ibada sahihi, maombi mengi sahihi na kuishi maisha matakatifu ili kuifikia picha hii. Naam, na neema nyingi za Kristo Yesu ziwe pamoja nasi sote. Amen.